Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, nijitambulishe kwako. Sauti hii ni mimi mtumishi wa Mungu Daniel Mayunga, wengi wanapenda kuniita mzee wa spidi zaidi ya 120. Ninatokea kanisa la Yerusalemu Baptist JOB mjini Tabora nchini Tanzania. Basi ukitaka kuwasiliana na mimi piga namba 0755 29 61 81. Na kama uko nje ya Tanzania unaanza na alama ya kujumlisha 255. Ujumbe wa leo unasema kuhamishwa toka utumwani kwa njia ya Pasaka. Kuhamishwa toka utumwani kwa njia ya Pasaka ndio ujumbe wa leo. Mara nyingi unajua neno hili Pasaka watu wengi wanalitafsiri kila mmoja anavyoweza yeye. Lakini leo nataka nikutazamishe kwa namna ambayo inaweza kawa tofauti na ambavyo yawezekana unasikia, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi wanalieleza jambo hili kwa usahihi sana na kwa uzuri sana, na kwa hiyo sina shaka kwamba maana ya neno Pasaka unajua. Na kwa sababu Mungu nami amenipa neema ya kuweza kukufahamisha hili jambo kwa mtazamo huu ambao Mungu ameniambia nikuambie kwamba huu ni wakati wa kuhamishwa toka utumwani kwa njia ya Pasaka. Kwa hiyo Pasaka, mpendo wangu, ninatamani ujue kwamba Pasaka sio kuvaa nguo nzuri. Pasaka sio kula chakula kizuri. Pasaka ni kuhamishwa kutoka utumwani. Kwa hiyo jiandae mpendo wangu kuhama. Kwa nini? Kwa sababu ili tukio ambalo liko mbele yetu ni lazima ujue ya kwamba kusudi la Mungu ni nini. Kusudi la Mungu ni wewe kuhamishwa. Kuhamishwa kutoka katika kifungu lichopo. Kuhamishwa kutoka katika gereza la mateso. Kuhamishwa kutoka katika gereza la kukataliwa. Kuhamishwa kutoka katika gereza la kuugua, ugua kila leo, kuteswa na majini. Mungu anasema huu ndio wakati wa wewe kuhama kutoka katika kuteswa na majini. Maana umekuwa na kawaida ya kuteswa na majini mahaba, kifungo cha kuzaa, kuzaa mapooza. Huu ni wakati ambao Mungu ameuona ndio wakati sahihi uliokubalika. Kwa hiyo sikiliza nikwambie, unajua ukiwa utumwani maana yake ni kuonewa sana. Ukiwa utumwani, na siku zote utumwa ni mateso. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inazungumza katika kitabu cha Isaya ile sura ya 54 na ule mstari wa 14. Maandiko yanasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Sikiliza, kumbe kuna watu ambao wanateswa na kuonewa, wako utumwani, wanateswa na vifungo mbalimbali, na wanaowafunga yawezekana ni watu wa karibu, yawezekana ni kaka, yawezekana ni mjomba, yawezekana ni bibi, yawezekana ni babu, yawezekana ni mizimu kutoka upande wa ukoo wenu. Kwa hiyo ndio imekuwa sababu ya wewe kuwa katika gereza fulani. Sikiliza, yuko Yesu Kristo anatamani akakufungue kutoka katika utumwa ulio nao, na si kwa njia nyingine, kwa njia ya Pasaka. Unajua, unapohamishwa kutoka utumwani, maana yake ya kwamba unahamishwa na vitu vyako vyote, vyote vilivyoshikiliwa utumwani. Ikiwa ni afya, unahama nayo. Ikiwa ni elimu, unahama nayo. Ikiwa ni kazi, unahama nayo. Kama ni kibali, unahama nacho. Ndoa nzuri, unahama nayo.
Tunasoma habari ya Musa akazungumza akasema, akamhakikisha Farao ya kwamba akibaki kitu chochote hapa Misri tunaondoka na kila kitu. Sikiza nikwambie mpendo wangu, huu ndio wakati wa kuhama, kuhamishwa kwa njia ya Pasaka, kutoka katika utumwa uliokushikilia muda mrefu. Nini? Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili ya kwamba we na mimi tuweze kuhamishwa. Uko katika gereza gani mpendo wangu? Yesu anakutafuta leo ya kwamba aweze kukuhamisha. Na Yesu anapokuhamisha, kubali kuondoka na vyote ambavyo ulikuwa navyo gerezani. Iwe ni mali, lazima ukubali kuondoka navyo vyote. Iwe ni afya, Mungu anasema lazima uondoke navyo vyote. Nini? Kwa sababu hilo ndilo kusudi la Mungu. Sikiliza mpendo wangu, sio kwa sababu ya fedha ulizonazo huku kuhamishwa ambao nakuzungumza leo, si kwa sababu wewe una elimu, si kwa sababu na kitu chochote cha thamani, bali ni kwa sababu tu umekubali kumbeba Yesu. Ndiyo, unajua unapokubali kumbeba Yesu, akiingia nyumbani kwako, nyumba yako inapona. Sema amina. Akiingia kazini kwako, kazi yako inapona katika jina la Yesu. Akiingia kwenye biashara yako, biashara inapona katika jina la Yesu. Na leo hii Mungu anatamani mpendo wangu mbebe Yesu, ili ya kwamba upone, utoke katika utumwa wa magonjwa, utoke katika utumwa wa ukataliwa, utoke katika utumwa wa kutokuoa, utoke katika utumwa wa kutokuolewa, utoke katika utumwa wa utasa. Nini? Kwa sababu pale utakapokubali kumbeba Yesu, na kwambia ya kwamba utakuwa na thamani sio ya kawaida. Wote wanaokufuatilia nyuma yako hawatakuona pale unapopita, na wakijaribu kukufuatilia katika njia kwako, na kwambia hivi, hawatapita kamwe katika njia unayopita. Nini? Kwa sababu pale unapopita wewe, pale utakapopita wewe, na kwambia utapita pamoja na Yesu. Na nakwambia hivi, wale wanaokufuatilia ile njia unayoifuatia wewe, nakwambia ya kwamba hiyo njia itawameza. Sikiliza. Unajua walipomwona Yesu akiwa juu ya punda, walishangilia. Kwa nini? Sio kwa sababu ya yule punda, bali ni kwa sababu ya yule punda aliyembeba Yesu. Kwa hiyo hata wewe leo Mungu anatamani sana umbebe Yesu ndani yako, ili ya kwamba uonekane kuwa ni wa thamani machoni pa Bwana mbele za watu wengine. Nini? Ukisoma Isaya 43 ule mstari wa 3 hadi wa 4, Biblia inazungumza inasema, maana mimi ni Bwana Mungu wako, Mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Sikiliza. Unajua Yesu alichagua punda wa kumpanda. Hapo Yerusalemu walikuwepo punda wengi sana, lakini Yesu alichagua punda wa kumpanda. Kwa nini? Kwa sababu ya usamani wa punda yule. Hata wewe leo Yesu amekupenda. Yesu amekuona kwamba wewe ni wa thamani sana. Ndio maana anatamani umbebe yeye pale utakapotambua nafasi ya damu yake ya thamani. Na Yesu mpendo wangu leo ana haja na wewe. Yesu ana haja na kazi yako mama. Yesu ana haja na elimu yako kijana. Yesu ana haja na biashara yako. Yesu ana haja na ndoa yako. Yesu ana haja na afya yako. Kwa nini? Kwa sababu amekuona wewe ni wa thamani machoni pake. Kwa hiyo unachotakiwa leo, kubali kumbeba Yesu ili ya kwamba naye akupende, ili ya kwamba naye akuheshimu, ili ya kwamba akutoe katika watu wabaya ambao wamesimama kwa ajili ya kuharibu maisha yako kwako. Na mwisho wa siku Mungu iwe sababu ya yeye kutoa watu kutoka pande mbalimbali za dunia, ili ya kwamba waje kwako kukusaidia.
Nini? Kwa sababu Mungu anasema atatoa watu kwa ajili ya kazi yako. Mungu anazungumza hivyo ya kwamba atatoa watu kwa ajili ya elimu yako. Mungu anazungumza anasema atatoa watu kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya afya yako, ya kwamba waje kukusaidia katika mambo mbalimbali. Inawezekana unahisi kukata tamaa, umekwama ni muda mrefu, haunaona hakuna wa kukusaidia, lakini Mungu anasema ya kwamba unapokubali kipindi hiki kizuri ambacho Bwana anaenda kukufanya ya kwamba ukumbuke kile ambacho kilimfanya Mungu akamtoa mwanae ya kwamba afe hapo msalabani, maana itakuwa sababu ya we Mungu kukufanya kuwa wa thamani na kuwa sababu ya kutoa watu kwa ajili yako. Kwa nini? Isaya 43 na ule mstari wa 5. Isaya 43 mstari wa 5. Mungu anazungumza anasema ya kwamba usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Hiyo Isaya 43 mstari wa 5. Mungu anasema usiogope. Kwa nini? Kwa sababu atakuwa pamoja na wewe. Anakuwa pamoja na wewe kwa nini? Ili akusaidie. Pengine mpendo wangu, kuna mambo ambayo unayapitia na kwa akili yako unaona kama kushindwa. Yesu anasema usiogope. Kwa nini? Kwa sababu yupo kila mahali. Ukiwa bafuni yuko pamoja na wewe. Unapokuwa njiani kule unakokwenda anakuwa pamoja na wewe. Kwenye biashara zako Mungu anakuwa pamoja na wewe. Kwenye kiti chako hapo ofisini Mungu anasema kiti chako yuko Baba, anasema atahakikisha anakilinda. Yale mabaya ambayo wanayatuma kwa ajili ya kiti chako hapo ofisini, Mungu anasema atakuwa pamoja na wewe. Hakuna sababu ya kutahayali. Kwa nini? Kwa sababu hii ni ahadi ya Mungu. Yeye Mungu mwenyewe anaahidi ya kwamba atakuwa pamoja na wewe. Sikiliza. Mwalimu Elizabeth Masanja, Mungu yuko pamoja na wewe kwa kila jambo, kwa kila hatua. Na mimi ninamwomba Mungu kila kunapoitwa leo, naona Mungu akijibu. Kwa sababu nini? Nina amani moyoni, maana kila ambacho Yesu alikifanya hapo Kalvari ilikuwa ni kwa ajili yangu. Ndugu yangu Samuel Butene, naona nguvu isiyo ya kawaida kwa ajili ya kukuhudumia. Ndugu yangu Charles Edward, naona nguvu isiyo ya kawaida pamoja na mke wake Elizabeth Sebastian Kamata, naona nguvu isiyo ya kawaida kwa ajili ya kukuhudumia. Ngoja nikwambie mtumishi wa Mungu, yuko Mungu yuko pamoja na wewe. Mwalimu Kapama, naona nguvu isiyo ya kawaida kwa ajili ya kuhudumia wewe pamoja na familia yako. Naona nguvu isiyo ya kawaida. Mwalimu Victor Nkana, ziko baraka za Mungu ambazo Bwana ameniambia ya kwamba nikwambie. Ana Joseph Masaga, ngoja nikwambie. Gloria Gideon Changala, ngoja nikwambie, wala usitahayali yale mabaya yote waliyatuma. Mungu anasema leo anatamani ayarudishe kwao wasipokubali na kutii na kugeuka kumwangalia Bwana na kukubali kila ambacho anakisema leo. Mungu anasema usiogope, usiogope. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anatangaza leo, kila anayetaka kuzuia kazi yako, kila anayesimama kukuzuia juu ya elimu yako, kila anayesimama kwa ajili ya kuharibu ndoa yako, kila anayesimama kwa ajili ya kuharibu biashara yako, Mungu anazungumza kutoka kaskazini. Yesu anasema tunafyeka leo na tunaamuru waachie kila kitu chako, chochote unachotakiwa kukimiliki. Leo tunahitaji tukiamuru. Kusi haiwezi kazuia. Nini? Kwa sababu tunayo damu iliyomwagika hapo Kalvari, na ndio ambayo inatufanya leo ya kwamba tukumbuke kusherekea. Ulimwenguni kote kuna shangwe na vifujo na furaha isiyo ya kawaida. Kwa nini? Kwa sababu tunakumbuka habari ya mateso ya Mwokozi wa ulimwengu, kila ambacho alikuja kukifanya hapa duniani. Maana yake ya kwamba kama kuna kusi, kazi yake ni kuzuia, haitazuia tena. Unajua, watu wengi wameshindwa sana kutafsiri vizuri maana ya Pasaka, wakizani kwamba siku ya Pasaka ni kucheza disco au kukaa nyumbani, kupika vyakula vizuri, kufanya sherehe.
Ndiyo, hayo yote ni mema, ni mazuri, lazima tufanye hivyo, lakini sio lengo. Kila ambacho Mungu anataka ujue leo ndicho ambacho Bwana akanituma nikwambie, ili ya kwamba nawe mpendo wangu ujitofautishe, usiwe kama hao wengine ambao wanasherehekea eti kwa sababu wameona wengine wanasherehekea bila kujua lengo na kusudi la Mungu ni nini. Sikiza nikwambie, ni bora ukose hayo yote ila upokee kiki ambacho Mungu amekituma katika maisha yako siku ya leo. Wengine wanadhani kwamba Pasaka labda ni kwenda bichi kustarehe huko, lakini mpendo wangu, kumbe Pasaka ni kuhamishwa kutoka utumwani. Unajua, kwenye katiba ya ufalme wa mbinguni ambayo ni Biblia imeeleza juu ya kuhamishwa, ambapo Yesu alifanywa kama kondoo aliyewekwa tayari kwa ajili ya kuchinjwa, akajeruhiwa, akachubuliwa, akafa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili mimi na wewe tuwe uhuru kutoka utumwani. Alifanya vyote hivi, yaani alikubali kupata mateso yote haya makali, ili wewe na mimi tuhame kutoka mautini. Na kwa sababu hiyo Mungu akamkirimia jina lipitalo majina yote, ili kwa kupitia yeye kila goti lipigwe mbele zake. Unajua, watu wengi wanaweza kuangamia na kupotea kwa sababu tu ya Mungu wa dunia hii. Kwa nini? Kwa sababu shetani huwa ana kazi ya kuwapofusha macho watu, si ndivyo anasema katika Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 4, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Ndiyo, Mungu anatamani mpendo wangu akusaidie leo. Mungu anatamani akusaidie leo. Ukisoma vizuri katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 41 hadi 45. Ngoja nikupe haya maandiko yatakusaidia. Biblia inazungumza inasema, watu wengi wamepotea bila kujua lengo la Yesu, kila ambacho kilimfanya akaja hapa duniani, na leo hii hawajui. Wengine wako vilabuni ndani ya wiki hili wanashangilia eti kwa sababu eti wanasherehekea habari ya mateso ya Yesu bila kujua ya kwamba yale wanayoyafanya ni kama wanampeleka Yesu msalabani tena. Ngoja nikwambie leo mpendo wangu, kama utajua hii siri, hautakubali kuendelea na magonjwa, hautakubali kuendelea na utasa, hautakubali kuendelea na mateso yanayokusumbua. Sikiliza nikwambie, ukisoma Injili ya Luka ile sura ya 2 ule mstari wa 41 hadi 45, Biblia inazungumza inasema, basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakazania kuwa yumo katika msafara. Wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Hata leo mpendo wangu, watu wengi wamepotea katika siku hizi ambazo kila kona duniani watu wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Wamepotea kimwili, wamepotea kiroho. Kwa nini? Kwa sababu ya kukosa kutambua kwamba Pasaka sio kusherekea, Pasaka sio kuvaa nguo nzuri, bali Pasaka, mpendo wangu, ni kuhama kutoka utumwani. Akawaambia, ule mstari wa 49 sura ya 2 Luka, kwani kunitafuta hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu. Sasa nikwambie, Pasaka mpendo wangu ni siku ya kukaa kwenye nyumba ya Bwana, kama ambavyo Yesu Kristo Mwokozi wetu aliamua kukaa kwenye nyumba ya Baba yake Kwa hiyo unatakiwa mpendo wangu uwepo katika nyumba ya Mungu, kusikiliza neno la Mungu, kuutafuta uso wa Mungu kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kufurahi katika nyumba ya Mungu. Yesu aliona dunia yote imejaa utumwa. Aliona watu wanalia kutoka katika vifungo mbalimbali. Na ndio maana Mwokozi alikuja kuwatoa katika utumwa wao. Kuna watu mpendo wangu wanawaza kwamba sio watumwa. Nini? Kwa sababu yawezekana wana kazi nzuri, wengine wana ndoa nzuri, wengine wana biashara nzuri, wengine wana elimu nzuri. Wamesahau kwamba kumbe mtu anaweza kuwa na kazi nzuri lakini akawa ni mtumwa. Kumbe unaweza kuwa ni mbunge, kumbe unaweza kuwa ni waziri, kumbe unaweza kuwa ni milionea unayemiliki makampuni makubwa makubwa, lakini bado mpendo wangu ukawa ni mtumwa. Bila kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe bado ni mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu damu ya Yesu pekee ndiyo iwezao mpendo wangu kutoa katika utumwa kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo. Damu ya mwana kondoo ni damu mpendo wangu inayonena mema. Damu hii inaweza kuja juu ya mtu na kufanyika uzima. Hebu angalia Pilato alipokuwa anaambiwa na watu kwamba Yesu asulubiwe, alikataa na mwisho akanawa mikono, ikimaanisha kwamba asiwe na hatia juu ya damu ya Yesu. Watu wote wakajibu wakasema, damu ya Yesu iwe juu yao na watoto wao. Ndio maana leo watu wanalia. Nini? Ni kwa sababu ya kuikataa hii damu. Sikiza nikwambie, ukisoma katika Injili ya Mathayo ile sura ya 27 na ule mstari wa 24 hadi 25, Biblia yangu inazungumza inasema, basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya mkutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakamjibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Si unaona mambo haya ambayo mpendo wangu naweza ukapitia kwenye familia kwa sababu ya damu inayonena mabaya juu yenu ambayo ilisababishwa na mtu yoyote. Yawezekana kwenye familia yenu kuna mtu aliyesababisha hii damu, mwisho wa siku ikaanza kunena mabaya, na ndio sababu ya magonjwa inafuatilia kutoka kizazi hata kizazi. Nini? Kwa sababu ndani na damu inanena hayo mabaya. Nini cha kufanya leo? Ni lazima ujue ya kwamba iko nguvu isiyo ya kawaida ambayo Mungu anatamani aitumie kwa njia ya kumpokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikiliza, unajua damu ya Yesu mpendo wangu inaweza kunena mema pia juu yako, na mwisho wa siku ikawa sababu ya kunyamazisha kila damu za makafara kwa kupitia hili jina la Yesu. Kwa nini? Imo damu, na leo hii tunahitaji tuitumie hii damu ije juu ya ndoa yako, itembee pamoja na wewe, juu ya maisha yako, juu ya kazi yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya damu ya Yesu umo uzima. Kwa nami natamani upokee uzima leo. Kwa nini? Kwa sababu Waebrania sura ya 12 ule mstari wa 24, Biblia inazungumza inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli. Damu hii ya Yesu mpendo wangu ina tabia mbalimbali. Ina tabia ya kusema, ina tabia ya kulia, ina tabia ya kunyamazisha kila damu za makafara zilizotolewa juu yako. Yawezekana mpendo wangu walikuendea kwa wachawi na waganga, wakaenda kwenye mapanda njia au kwenye vimvuli vya miti mikubwa, wakaenda milimani kwenye mapango yao. Yawezekana walikuendea huko baharini au ziwani au kwenye mito mbalimbali, na mwisho wa siku wakamwaga damu yao. Lengo lao ni kukuharibia maisha, lengo lao ufukuzwe kazi, lengo lao uharibikiwe jina, lengo lao familia yako isambaratike. Lakini ngoja nikwambie leo, iko damu inanena mema na inatamani kanyamazishe sauti zao wote waliokunenea mabaya. Hayo mabaya yao yote yatawarudia wao wenyewe. Walinena mabaya juu ya wanao, walinena mabaya juu ya wajukuu zako, walinena mabaya juu ya afya yako, walinena mabaya juu ya nafasi yako. Mungu anasema hii damu ukisimama vizuri na hili jina, nakwambia hivi, damu ina uwezo wa kusema, damu ina uwezo wa kunyamazisha kila damu ya makafara, makafara yote waliyoyatengeneza huko, iko nguvu sio ya kawaida. Kwa mpendo wangu, ndani ya jina la Yesu imo damu inenayo mema. Wanaotaka we ufwe kwa kukuendea kwa waganga na kutoa damu ya kafara, ili ya kwamba iseme, inene kwamba uharibikiwe kazini, ukataliwe. Ni kweli wamemwaga damu zao ili ya kwamba ziweze kunena mambo mabaya juu yako. Leo tunayo damu ya Yesu iwezayo kunyamazisha damu za makafara yao. Damu ina uwezo wa kukuhamisha kutoka utumwani. Tumia damu hii leo kunyamazisha kila damu zote za kafara zinazonena uharibifu juu yako. Kwa nini? Biblia inasema katika Wakolosai ile sura ya kwanza na ule mstari wa 13 hadi ule mstari wa 18, maandiko yanasema naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili ya kwamba awe mtangulizi katika yote. Sikiliza, ndani ya Yesu mpendo wangu, ndani ya jina la Yesu mpendo wangu, vitu vyote vinashikamana. Huyu Yesu ambaye alipigwa akafa akazikwa, siku ya tatu akafufuka, unapokuwa naye Mungu anazungumza kwamba vitu vyako vyote vinashikamana naye. Kwa nini? Wewe na mke wako nakwambia hivi, mutashikamana katika jina la Yesu. Wewe na elimu yako, Mungu anasema utashikamana na elimu yako. Wewe na kazi yako, Mungu anazungumza ya kwamba mtashikamana na kadhalika. Kwa nini? Kwa sababu huyu Yesu alikuja ili ya kwamba kutuhamisha kutoka katika utumwa pamoja na vitu vyako. Bwana Yesu alikuwa msalabani. Alipokuwa msalabani, alikuja kukuhamisha kutoka kwenye mateso. Kwa nini? Kwa sababu alipigwa na kuning'inizwa msalabani. Wajaribu walikuja na kujaribu kama kweli amekufa, wakamchoma mkuki ubavuni, damu na maji vikatoka, roho yake ikatoka. Na roho ilipotoka, Mungu anazungumza anasema, akaenda mpaka pande za kuzimu kumnyang'anya shetani ufunguo wa kuzimu na mauti. Na kwa kupitia hiyo, Mungu anazungumza ya kwamba mimi na wewe tumepewa mamlaka ya kumkanyaga huyu nyoka ambaye anaharibu maisha kwako. Maana ndicho Bwana anasema ya kwamba tumepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa nini? Kwa sababu ya jina la Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu kila silaha ya shetani iliyoinuka juu yako, iliyoinuka juu ya ndoa yako, iliyoinuka huko ofisini, na kuambia ya kwamba amekwisha huyo adui kunyang'anywa ufunguo wa kuzimu na mauti. Mahali popote ambapo shetani amekaa kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako, kwenye elimu yako, Mungu anasema Yesu alishamponda kichwa. Hakuna sababu ya kulalamika. Endelea kukaa na hii nguvu. Kwa nini? Kwa sababu unapotumia jina la Yesu, jina la Yesu mpendo wangu lina nguvu na mamlaka kumponda shetani ili ya kwamba aweze kuachia vitu vyako. Nini? Kwa sababu ndicho ambacho Mungu anasema. Ukisoma waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 3 mstari wa 18 hadi 20, Biblia inazungumza inasema, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akauawa, bali roho yake akahuishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu 8, waliokoka kwa maji. Sikiliza nikwambie, Yesu mpendwa wangu hakuja duniani kwa ajili ya watakatifu. Yesu Kristo mpendwa wangu alipokuja duniani alikuja kwa ajili ya wale wote wenye dhambi, ili ya kwamba wawe huru kutoka katika vifungo vya dhambi zao. Roho ya Yesu aliteremka mpaka kuzimu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alijua kuna kundi la watu ambao walikuwa wapo shimoni, akaenda na kuwahubiria ili ya kwamba wapate wokovu. Sikiliza, ukisoma vizuri katika Injili ya Mathayo ile sura ya 27 ule mstari wa 45 hadi 51, Biblia inazungumza inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yote waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamuita Eliya. Mara mmoja wao akaenda mbio, akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Sikiliza, Yesu mpendo wangu aliitoa roho yake yeye mwenyewe, na roho yake ikaenda mpaka kuzimu kufanya kazi maalumu. Sio tu kwamba hiyo roho ilienda huko, ilienda huko kwa kazi maalumu. Matukio mbalimbali yalitokea, na mara baada ya Yesu kuitoa roho yake, Biblia inazungumza pazia la hekalu lilipasuka na tetemeko kuu la nchi likatokea. Pazia lilipasuka ili ya kwamba kusiwepo mpendo wangu na kizuizi chochote cha wewe kwenda mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ya kwamba waweze kupata msamaha, kwamba kuwa una haki. Kwa nini? Kwa sababu watu mbalimbali wanaleta vizuizi mbalimbali kwa watu kutomwona Yesu. Pazia lilipasuka ili ya kwamba we na mimi wakati wowote, muda wowote, mpendo wangu, hakuna sababu mpendo wangu ya kulia hata sai wakati, hata kama uko chumbani peke yako, nakwambia Yesu anasema pazia lilipasuka ili ya kwamba uwe huru mpendo wangu. Mungu anatoka akutoe katika utumwa uliopo. Nakwambia hivi siku ya leo iko nguvu ya kutetemesha chochote kilichokushikilia, kama ambavyo ilikuwa kwa kina Paulo na Sila, namna ambavyo Bwana alitetemesha gereza. Pasaka mpendo wangu ni kutoka katika utumwa uliopo, ndio maana ya Pasaka. Na leo Mungu anatamani akutoe kutoka katika utumwa wako kwa njia ya Pasaka. Sikiliza, unajua tetemeko la nchi lilitokea ili ya kwamba ikiwa kuna mtu yoyote aliyeshikilia kazi yako, tetemeko laende kutetemesha mahali alipo na mbinu alizotumia kushikilia kazi yako. Tetemeko la nchi lilitokea ya kwamba kama kuna mtu yeyote aliyeshikilia ndoa yako, yeyote aliyeshikilia elimu yako, yeyote aliyeshikilia biashara yako. Kwa hiyo unapoitumia damu ya Yesu na kusema kwamba unaitumia damu ya Yesu kutetemesha kila walioshikilia vitu vyako, hakika watatetemeshwa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu, iliyo ndani ya damu ya Yesu. Kwa hiyo ni lazima mwambie Mungu Baba, katika jina la Yesu, mwambie mfalme ya kwamba kwa nguvu na jina lako lenye nguvu, kupitia jina lako Mwokozi, mwambie Mungu atetemeshe kila mashimo yaliyokufungia, kila mashimo yaliyokushikilia, kila mashimo yaliyoshikilia kazi yako, yaliyoshikilia ndoa yako, yaliyoshikilia elimu yako, yaliyoshikilia afya yako. Kwa hiyo ni lazima uruhusu damu ya Yesu iweze kutetemesha zaidi ya mtu atetemeshwavyo na umeme. Na kisha Mungu anasema wataviachia vitu vyako vyote. Kwa nini? Kwa sababu kama makaburi yalifunuka, ikainuka mili mingi ya watakatifu waliolala. Kwa hiyo Mungu ana uwezo kufufua mambo yako yote ambayo yamekufa. Ndio kazi ya damu ya Yesu. Kwa mpendo wangu, Pasaka mpendo wangu, sio kuvaa nguo nzuri. Ni kweli vaa nguo nzuri, lakini lazima moyo wako ujue ya kwamba Pasaka lengo lake ni kuhamishwa kutoka katika utumwa wako. Pasaka mpendo wangu, sio kwamba eti kusherekea na kula vyakula vizuri. Ni kweli ni lazima tule vyakula vizuri, lakini lengo ni lazima moyo wako ujue ya kwamba ni zaidi ya hapo. Ni lazima mpendo wangu ukubali kuondoka katika kifungo ulichopo. Nini? Kwa sababu yuko Mwokozi wa ulimwengu aliyekuja kukusaidia, na leo anatamani akusaidie. Sikiliza. Mwivi mpendo wangu haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Lakini Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe na tele. Unajua kuzimu mpendo wangu ni wezi. Wachawi mpendo wangu ni wezi. Shetani mpendo wangu ni mwizi. Kama unasikia shetani, wezi ukamwona kwa umbo lake. Ana maajenti wake. Ana maajenti wake. Wako watu wameandaliwa special kwa ajili ya kuja kuiba furaha yako. Kuna watu special wameandaliwa ambao ni maajenti wa shetani. Wanatamani kuiba amani yako, wanatamani kuiba future yako. Nini cha kufanya leo? Hawa wachawi na waganga na wasoma nyota ambao wanajipanga kuiba vitu vyako na wanatamani wanapoiba vitu vyako wanaenda kuvifungia katika jeneza chini kuzimu au mahali popote. Hivi hujui mchawi anaweza kukutengenezea jeneza ili wewe ukataliwe, ili ya kwamba usifanye vitu vile ambavyo unatakiwa kufanya. Hivi kwa nini hapo mwanzo ulikuwa unapendwa? Ulikuwa unapendwa na watu, lakini unashangaa ghafla leo umekuwa mtu wa kuchukiwa hata na ndugu zako wa karibu. Nini? Kwa sababu mpendo ulishafungiwa kwenye jeneza, jeneza la kuzimu. Wachawi mpendo wangu, unaweza kutengeneza jeneza kukufungia wewe pamoja na kazi yako, kukufungia wewe pamoja na ndoa yako, kukufungia wewe pamoja na biashara yako. Wanaweza kuiba macho yako, wanaweza kuiba moyo wako. Yaani hapo mwanzo ulikuwa na moyo mzuri, moyo wa kumpenda Mungu na kufanya kazi ya Mungu, lakini leo moyo wako kwa sababu ulishaibiwa na kufungiwa kwenye jeneza mahali fulani, ndio maana husikii kuomba tena, husikii kufunga tena, husikii kumtolea Mungu tena. Mungu amenituma leo ya kwamba nikutangazie mpendo wangu, na kila leo nataja namba zangu za simu. Piga namba yangu kwa sababu Mungu amenipa macho ya kuona na neema ya kukusaidia. Mungu anazungumza, nitakushauri na nitakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amenipa hiyo neema, na kama huyo Mungu amenipa hiyo neema, hiyo neema iko kwa ajili ya kukusaidia. Fika hapo Yerusalemu, madhabahuni yuko Mungu anayejibu. Huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu zote. Napokea shuhuda za watu wengi hapa duniani, wanasema Matendo makuu ambayo Bwana aliyatenda kupitia mimi mtumishi wake. Kwa nini mpendo wangu uendelee kuwa na mateso? Yuko Mwokozi naye mbeba, yuko Mwokozi Yesu naye mhubiri siku ya leo mpendo wangu, na ndiye ambaye amenituma nikwambie ya kwamba wakati unajiandaa kusherehekea habari ya Pasaka, ni lazima ujue lengo kuu la wewe kusherehekea Pasaka, ya kwamba Pasaka sio kula wala kunywa, Pasaka sio kuvaa nguo mpya. Kuna familia nyingi leo watagombana sana. Nini? Kwa sababu ya sikukuu ya Pasaka. Mume anamwambia mke ya kwamba hukupika vizuri kwa sababu ni Pasaka. Mke anamwambia mme hukuninunulia nguo mpya. Mwisho wa siku hawaelewani tena, eti kwa sababu hakununuliwa nguo mpya. Ngoja nikwambie, Pasaka sio hayo. Hayo yote ni kweli, ni ya muhimu kwetu, lakini lengo la Pasaka, mpendo wangu, Mungu anatamani ujue maana yake ni kutolewa katika utumwa ambao Mungu alikuona huko huko, na leo anatamani akutoe kwenye jeneza mahali ulipowekwa. Umefungiwa kwenye jeneza wakati ukiwa hai, walishakuita huko, wakatengeneza na kinyago, wakakuweka kwenye jeneza, wakanuia maneno yao, na ndio maana ufanikiwi, na ndio maana uolewi, na ndio maana upati mtoto, na ndio maana ufanikiwi, na ndio maana hauna amani. Una kazi na cheo kizuri, lakini hauna amani. Una mshahara mkubwa, lakini hauna maendeleo. Ulishakamatwa, mwisho wa siku wakakuweka kwenye jeneza, wakanuia maneno yao. Mungu anazungumza leo. Yesu alipokufa, alipokata roho hapo Kalvari, Biblia inasema kuna tetemeko lilitokea. Bado Mungu mkuu, Roho Mtakatifu, huyu Mungu mkuu alishuka mpaka pande zote za kuzimu, akakuta watu wamefungwa kwenye jeneza yao. Mungu akaingia huko, akamnyang'anya shetani funguo ya mauti pamoja na kuzimu. Mungu anazungumza leo ya kwamba hakuna sababu ya kuogopa habari ya maneno yao. Yuko Baba wa uzima aliye na funguo wa uzima. Hakuna sababu mpendo wangu kuwaogopa hao. Yuko Mungu amenituma leo. Sikiliza. Ukisoma Injili ya Mathayo 28 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema hata Sabato ilipokwisha ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akaliviringisha lile jiwe, akalikalia. Inawezekana mpendo wangu, kuna watu wanakulinda kwenye tabu ulionayo, wanafurahi kukuona upo kwenye utumwa, na hata akitokea mtu wa kukutoa wanakasirika na kuzuia mtu yeyote asikutoe katika kifungo. Sikiliza, unajua hawa walinzi ni walinzi wanaokulinda ili ya kwamba usitoke katika kifungo ulicho nacho, kama ambavyo walinzi walilinda kaburi la Yesu. Lakini leo liko tetemeko kuu la nchi lenda kutokea mahali ulipofungwa, na walinzi wote wanaokulinda waendelee kuwa kwenye tabu. Mungu anasema anataka leo awatetemeshe na wawe kama wafu kwa jina la Yesu. Na kisha wewe, Mungu anasema naona mtu mmoja anatoka mahali aliposhikiliwa. Hata walinzi wanaanguka, wanakuwa kama wafu. Wako walinzi wamewekwa kwa ajili yako, yako mapepo yamewekwa kukulinda uendelee kuwa kwenye tabu, uendelee kuwa kwenye magonjwa, ni kuhakikisha haupati msaada. Mungu anasema kwa sababu ya thamani yako, Mungu anatamani atoe watu kwa ajili yako. Wale walinzi waliowekwa kukulinda wewe uendelee kuwa kwenye tabu, Mungu anasema liko tetemeko. Mungu nikushukuru kwa ajili ya wema wako na uweza wako. Maana Mungu unasema wale wote walipokuwa wakienda, Mungu wangu mwema, ulisimama ukajiinua isivyo kawaida. Asante mfalme, kwa sababu ni mwema. Nikushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Majina haya yote niyalete mbele zako Mungu. Niombe kwa ajili ya Joshua Malale pamoja na mke wake anaitwa Mariam John Kasegeno. Joshua Malale Masanja, nimlete mkononi mwako. Stefano Matayo, Lozi Lazalo Lucas kutoka hapo Kigwa A, Ana Asumani Makware, Kanali Mstafu Matale, Simon Elieza, Yona Isai, Sara Marambo, Keti Agustini, nimlete mikononi mwako.
Sante kwa ajili ya mtumishi wako huyu Mama Grace. Mbarikie mtumishi wako pamoja na mwanae Grace, ili ya kwamba malengo yao yatimie. Rebecca Adam, John Alex Wangala, Furaha Haruna, Monica Alexander Lugeyam, nimlete mikononi mwako mtumishi wako. Mbarikie Bwana wa majeshi, simama na changamoto yake. Sante kwa ajili yake pamoja na mume wake. Sante kwa Joyce James Karuguya, Maria Rupamba, Agnes Sylvester, Mwalimu William Shewele, Samuel Kadushi, Jenny Mwita, Richard Milangton, nimlete mikononi mwako. Mariam Clementi, nimlete mikononi mwako. Mama Emma, Margaret Ngwimile, Mama Nei, Yona Christopher, Halima Asumani, Mariam James, Martini Samson Ngelela, Mama wawili, Mama Felista, nimlete mikononi mwako. Esther Zekaria, niombe kwa ajili ya mtumishi wako Esther Zekaria. Barikie Bwana wa majeshi, msimamie Mungu, anasumbuliwa na tatizo la kusahau ndoto. Baba mwema, simama umusaidie mtumishi wako. Nialike nguvu isiyo ya kawaida. Kaonekane Baba mwema, kumbuka sadaka zake. Rema Christopher, Mwalimu Tankana, Agnes Charles Mashauri, nimweke mkononi mwako mfalme. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako huyu Bwana wa majeshi, anaitwa Moses kutoka hapo Isevia. Simamie mtumishi wako. Jana Albert Peter, James Samola Waibili, Kisa Maikenda, Ana Emmanuel Mgaji. Sante kwa ajili ya mchungaji Kiarusi, nimlete mikononi mwako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Mwalimu Elizabeth Masanja, nimlete mikononi mwako mtumishi wako, mume wake na watoto wake, kina Goodluck Charity pamoja na Ebeneza. Baba mwema, sikia huko mbinguni, jibu maombi yake, jibu maombi yake. Bwana wangu mfalme, ana kibali machoni pako mtumishi wako, ana kibali machoni pako mtumishi wako. Simama Bwana wa majeshi ukajibu mahitaji yake. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Daniel Nyembo, jibu mahitaji yake mtumishi wako. Sante kwa ajili ya mtumishi wako Pwame William Matiku na mume wake Eliud Alasto na watoto wao. Good Lord, goodness, glory, sala na baraka. Mchungaji Kiaruzi, Mchungaji Mbutu, Mchungaji Samsoni Makala, mtumishi wa Mungu Mchungaji Paulo Amsikonge kutoka hapo Ugembe Baptist Safina, Mama Mchungaji Happiness Mwamba, niweke mkononi mwako na washirika wao wote. Barikia ili kanisa la Ugembe Safina Baptist, wainue watumishi wako. Pendo Jilala Sambai, Esa Jilala Sambai, Mwalimu Isa Nyambuya, nimlete mikononi mwako. Mwalimu Sadoki Mwalembe, nimlete mikononi mwako. Niombe kwa ajili ya Ibrahim Mbeleke, Evu Matani Sukali, Jackson Bunga kutoka Masagala. Niombe kwa ajili ya mtumishi wako, nimweke Kakusa Masudi mikononi mwako na mke wake na watoto wao. Sante kwa ajili ya baba Safina, sante kwa ajili ya mama Safina, sante kwa ajili ya Balabala, sante kwa ajili ya Lugendo Manumbu, Timoteo Venus Timkeni hapo, David Mariamba, Upendo Lameki, Lucy Karuzi, Medikson Januari, Emanueli, nimweke mkononi mwako. Michael, nimlete mkononi mwako. Emma Siveta Kapufi, Margaret Simoni, Lucy William Siwiti, mama wawili kutoka hapo Sikonge Road, Mama Ruka, asante kwa Simvo Rosa, William Matiku, Yusufu Musa, nimweke Kasareni Michael Karomo, Mwalimu Gamaya, Flora Nzelu Kaselele Obisoni, Christopher Kahele, Samuel Butene, Richard Maige, Neema Sumani, asante kwa ajili ya David Miaga, asante kwa Joseph Maugi, Neema Daudi, niombe kwa ajili ya mtumishi wako Ana Emmanuel Mgaji, Ana Nasolo pamoja na mume wake Sindini Lucas pamoja na watoto wao kina Ramazani Sindini Twa pamoja na Nation na Neema pamoja na Sabina na Sala, wote niwalete mbele zako. Asante kwa ajili ya Kayuguyugu, Mama Jailos wa Kigamboni, Yosan Charles, Zawadi Julius, mama wawili kutoka hapo maili 5. Nikushukuru Mungu kwa majina yote, kila mmoja mmoja wabarikie. Nione nguvu yako Mungu, kwa sababu kila mmoja anahitaji la kwake. Damu ya samani kanene mema juu yao katika jina la Yesu. Amina. Niombe na wewe ambaye uko katika utumwa fulani, toke katika utumwa. Kuna makafara yalitolewa ili ya kwamba uendelee kuwa na tabu na umewekewa walinzi. Kuna mapepo yamewekwa kukulinda, kuhakikisha upati mtu sahihi wa kukusaidia. Baba mwema, ninakushukuru Mungu kwa muda na wakati. Mungu, simama kwa ajili ya watu Mungu, ndani ya wiki hili nimuone mkono wako ukatembee pamoja nao, nizione nguvu zako kwako Bwana, ukasimame Mungu kwa msimu huu, wakati wa kusherekea, tuone mkono wako Yesu ukisimama kuwatoa hao watu waliofungwa, hao mtu huyu mtu amewekewa walinzi, aendelee kuwa katika tabu na teso alilopo. Mungu wangu mwema, nalituma neno lako Mungu likasimame kumtoa katika utumwa aliopo, akatoke leo, akatoke leo, Akatoke leo, akatoke leo utumwa aliopo. Haijalishi amewekewa mlinzi, amewekewa mapepo ya mlinde, ili kwamba endelee kuwa katika utumwa na tabu. Leo namtoa, leo namtoa, leo namtoa, namtoa katika jina la Yesu. Nikialika nguvu za kawaida ikasema kumtoa kutoka katika utumwa aliopo Mungu, kwa njia ya Pasaka, kwa njia ya damu yako Mungu mkuu, ukasema na kuonekana na ushindi ukaonekane. Ni wewe Mungu, hakuna mwingine. Unafaa mfalme, kwa sababu ni mwema. Heshima na utukufu Mungu zina wewe. Nakubariki Mungu, ninakutukuza mfalme, kwa sababu ni mwema. Niombe kwa ajili ya Five Fish. Barikia huduma hii kubwa chini ya mbeba maono mkurugenzi pamoja na mhasibu mkuu. Ndani ya Five Fish kuna Radio Uhai FM. Ndani ya Five Fish kuna Iwe Nuru Dispensary. Ndani ya Five Fish kuna Uhai Store. Na katika makundi haya yote, katika vituo hivi vyote kuna watumishi wako humo. Mungu wangu mwema, niweke uweza na nguvu e Bwana kwa kila jina. Katika Mungu Yesu Kristo ukasimame kuwasaidia kila mmoja kwa majina yao. Mungu wangu mwema, nami mtumishi wako napondoka hapa, uwe pamoja nami. Barikia taifa letu, nchi yetu ya Tanzania, rais wa nchi na walio chini yake wote, na wote wanaonisikiliza duniani kote, wabarikie kwa mataifa waliopo. Pokea sifa na heshima na utukufu. Mama Mireni ya mtumishi wako kutoka hapo Uingereza, barikia Rino kutoka hapo Canada, kila mmoja mmoja Mungu kamguse na kuonekana katika jina la Yesu Mwokozi wangu. Amen. Barikiwe sana Mwalimu William Mwende Mbwalu, Mwalimu Dafroza Bernard, Mwalimu Lydia Mwampamba, nami ninawaombea. Kwa mpendo wangu, Mungu akubariki sana. Piga namba 0755 29 61 81 kwa mawasiliano haya. Basi fika ili ya kwamba Mungu atumie neema iliyo juu yangu kwa ajili ya kukutoa mahali ulipofungwa. Huko kwenye jeneza umewekwa, wakasema maneno yao, lakini kwa neema ya kukutoa, hata kama walikuwekea na walinzi. Na shuhuda za watu wengi ambao Mungu ametenda kwao, wanafika madhabahuni kumshukuru Mungu, wengine kwa njia ya simu wanapiga kutoka nchi walizopo. Kwa hiyo huyo Mungu anayeonekana kwao, Mungu anatamani akaonekane hata kwako pia. Tumia fursa hii, njoo hapo Jerusalem, piga hii namba nitakuelekeza, na Mungu wangu akubariki sana.